Sehemu mmejadili kero ya wananchi Utengule Usongwe na mmetoka na maazimio? Jibu linakuja hapana. Lakini je, ni kweli Utengule Usongwe wananchi wote hawana kero? Jibu linakuja hapana. Kwa mimi nimekuja kuwakumbusha moja ya majukumu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kushughulika na kero za wananchi, hasa za vijana. Leo ningefurahi kusikia hapa mwenyekiti, tumetoka na maazimio, eneo fulani kuna tatizo hili, tunataka huyu mtu anayetukwamisha ahamishwe. Yaani nyie, unajua baraza la vijana la kata ni kitu kikubwa sana. Mkitoa hilo tamko, yani mtu masaa 24 hayupo. CCM oye! Oye! CCM safi. Safi. Kwa mabaraza mengine yanayokuja mchukulie kwa uzito huo kwamba mna wajibu kwanza wa kukilinda Chama cha Mapinduzi, mna wajibu pia kujibu hoja za wapinzani, lakini mna wajibu wa kushughulika na kero za wananchi hususani vijana. CCM oye! CCM safi. Safi. Sasa hapa kwenye kushughulika na kero za wananchi hususani za vijana ndio panapotuongezeaga nini kura, na ndo panatupa legitimacy ya kuzunguka na hizi sare za chama huko mitaani. CCM oye! Lazima tubadilishe taswira hiyo. Nimesema mchore mstari kati ya washangiliaji na viongozi. Ninyi ni viongozi. CCM oye! Zamani ilikuwa eti tunaambiwa oh, vijana taifa la kesho. Hiyo kauli tumeikataa. Vijana ni taifa la leo. Na wito wangu kwenu, pasipo kuogopa, jitokezeni mkagombee nafasi yoyote ile ambayo umejipima unaweza ukaimudu. Na sisi jumuiya ya vijana ya wilaya tumejipanga kuwasemea vijana wote watakaojitokeza kwenye vinyang'anyiro vya nafasi vinavyokuja. CCM oye! Na niwahakikishie jumuiya ya Umoja wa Vijana ya wilaya iko salama kuliko kipindi kingine chochote. Kwanza hakuna aliyetuweka mfukoni. Kwanza sisi ni wabishi. CCM oye! Yaani wewe njoo na vyeo vyako, njoo na hela zako, njoo na umaarufu wako. Jumuiya ya Umoja wa Vijana kazi yake ni moja tu, kupika viongozi ambao wana umri wa ujana. Yaani mimi wala sina aibu. Akitokea mzee na kijana wanalingana sifa zote, Jumuiya ya Umoja wa Vijana itasimama na kijana kwa ujana wake. Yaani mimi nisiwafiche kabisa. Na hili mlifanye pia kwenye levo ya matawi wakina Isa mpo huko, mlifanye kwenye levo ya kata wakina Queen mpo, kwamba akitokea kijana analingana sifa zote na mzee kwenye nafasi fulani, vijana ni jukumu letu kumlinda kijana mwenzetu, wala hakuna aibu. CCM oye! Tunasema Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Sasa sisi hatutasubiri. Sasa hivi mtoto hatumwi sokoni, tunatumana wenyewe humu. CCM oye! Hii kauli nimekuwa nairudia, sijui mnanielewaga.
Tunakuelewa.
Nasemaga hivi, ukijitathmini ukaona unayo nafasi na unayo haki na uko tayari kuwatumikia wananchi, nenda kavute fomu. Jumuiya ya Umoja wa Vijana itakupambania. CCM oye! Trip hii hatutatuma watu, maana tukiwatuma hawarudi. Tutatumana wenyewe. Tunaweza tukatuma watu wanaishia huko. Sasa hizi tunatumana wenyewe. CCM oye! Na kuna kauli moja inasema kila mtu atashinda mechi zake. UVCCM na sisi tutashinda mechi zetu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo acheni kutumika. Unanisikia Queen? Daudi na wabaraza, Acheni kutumika. Mimi mmeshaona kuna dalili zozote za kutumika? Acheni kutumika. Nikishatumika tu mimi mwenyekiti wenu wa wilaya, wilaya yote inakuwa imetumika. Na mimi nimeweka msimamo, situmiki. Na hii ishuke kwenye kata, hamna kutumika mpaka kwenye matawi. CCM oye! Hata ikitokea kiongozi mkubwa akatupa maagizo ambayo ni ukiukwaji wa kanuni na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, tusimkubalie. Usimwangalie mtu nafasi yake, angalia anachokisema kiko kwenye mujibu wa taratibu. Kwa mfano, nitakupa mfano. Leo wako viongozi, sawa Queen, wako viongozi wanasema hivi, mtaa fulani hamna mtu kugombea, tumwachie aliyopo. Je, huo ni utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ukifika wakati? Haupo. Awe anafanya vizuri zaidi, tutampelekea tu washindani muda utakapofika wa kikatiba unaoruhusu. Utamaduni wa chama chetu, fomu moja inatolewa kwa mtu huyu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa hivi ni Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi. Huyo peke yake tu ndio fomu itakuwa, kwingine kinawaka. CCM oye! Kwenye mtaa kinawaka, kwenye kata kinawaka, kwenye ubunge kinawaka. Sio maneno ya Festo, ni maneno ya katiba ya chama chetu. CCM oye! Kwa vijana msitishwe. Huo ndo wajibu wetu wa kukilinda Chama cha Mapinduzi. Wajibu mwingine wa kukilinda chama chetu ni kuwatetea na kuwasemea viongozi. CCM oye! Tunaye diwani, tunaye mwenyekiti wa mtaa, tunaye mbunge, tunaye mheshimiwa rais. Hawa watu wakichafuliwa huko nje na sisi tukawa ni sehemu ya kuwachafua, tunakuwa hatujawatendea haki. CCM oye! Kwa sasa hivi tunaye Oran Njeza, tunatakiwa tumlinde kwa wivu mkubwa. Tunao madiwani, tunatakiwa tuwalinde kwa wivu mkubwa. Tunaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatakiwa kumlinda kwa wivu mkubwa. Hata kama umpendi, ni wajibu wako kumlinda. Yaani leo wewe unaweza ukawa umpendi, lakini kanuni za umoja wa vijana zinatutaka tuwalinde viongozi. Tupige makofi kwa ukweli.